Toa kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi George Katabazi, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Na katika mkoa wa Dodoma ambao ni makao makuu, lazima tuwe na mikakati ya kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu katika mkoa wa Dodoma. Na tumeshajipanga na maofisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali katika kukabiliana au katika mapambano haya ya uhalifu, lakini bila kusahau na kushirikiana na wananchi katika utekelezaji wa falsafa zima ya ushirikishaji wa jamii, polisi jamii na ulinzi shirikishi. Lakini kuna viongozi wa dini, viongozi wa kimila, wote tutashirikiana nayo haya mapambano, kwa sababu mapambano haya ya ukatili wa kijinsia na watoto ni mtambuka. Kwa hiyo wajibu wa walezi, wajibu wa wazazi ni muhimu sana. Kwa sababu makuzi na malezi ya watoto wetu wakianza kujengewa yakiwa mazuri, basi tuna uhakika huu uhalifu ama ukatili wa kijinsia na watoto utakomeshwa. Jambo lingine la kusisitiza ni watake wananchi waache kujishikilia sheria mikononi. Waache kujishikilia sheria mikononi, kwa sababu bado kuna baadhi ya wananchi ambao wao wanajua wako juu ya sheria. Sisi polisi tutaishi kauli mbiu yetu ya nidhamu, haki, weledi na uadilifu kwa vitendo. Tutatenda haki, tutafanya kazi kwa kuzingatia weledi na kwa kuzingatia maadili. Nawaomba wananchi kushiriki katika vikundi vya ulinzi shirikishi, wajitoe kwa hali na mali, kwa maana ya wao wenyewe vijana, wazee, kila rika washiriki katika vikundi vya ulinzi shirikishi. Sisi jeshi la polisi tutauisha vile vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo vilikuwa havifanyi kazi vizuri, lakini ambavyo vipo vinafanya kazi vizuri tutaviimarisha. Na hivi vikundi tutavipa mafunzo kusudi visije vikatumia nguvu za ziada zaidi, vikatumia nguvu kupitiliza na kusababisha madhara kwa wananchi. Kwa hiyo tutavipa mafunzo, vitachaguliwa kwa utaratibu maalum ili sasa viweze kuleta tija, na tija ambayo tunaitaka ni ulinzi na amani na usalama katika maeneo yetu katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tutakuwa karibu na wananchi. Kuna program mbalimbali ambazo tutazianzisha ikiwemo mashindano mbalimbali, michezo mbalimbali. Tunajua vijana wengi wanapenda michezo, kwa hiyo tutakuwa na platform au jukwaa la kutoa elimu kwa vijana. Kuna vijana mbalimbali. Kwa hiyo kabla ya kuanza michezo tutatoa elimu kwa vijana kutojihusisha na vitendo vya uhalifu ikiwemo ukatili wa kijinsia na watoto, lakini kujihusisha na wizi pamoja na dawa za kulevya. Tuelekea kwenye kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini hatimaye uchaguzi mkuu mwakani. Kwa hiyo lazima askari wawe na utayari, kwa sababu kila kata zina wakaguzi wa kata na askari wa kata, kwamba hawa watoe elimu wa jamii ina wajibu gani katika uchaguzi, katika mchakato mzima. Wajibu wa jamii ni nini? Wajibu wa wananchi ni nini katika mchakato mzima wa uchaguzi, lakini na haki yao. Kwa hiyo wakijua haki na wajibu katika mchakato mzima wa uchaguzi, tuna uhakika uchaguzi utakuwa ni salama na shwari kabisa. Lakini mbali ya hayo ambayo nimeelezea, tuendelee kuwa na imani kubwa na jeshi la polisi mkoa wa Dodoma. Tuwe na imani kubwa sababu tutaishi kauli mbiu yetu ya nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Tukishirikiana kwa pamoja, uhalifu ikiwemo ukatili wa kijinsia na watoto mkoa wa Dodoma utakomeshwa na inawezekana.